Malaika wa leo ni wa finances. Najua mnapenda sana. Iko hivi. Soma kitabu cha Kings chapter 6, Second Kings chapter 6. Wafalme wa Pili. Hivyo kama uko hapa, shetani amekukamatia anga ya pesa. Nataka nikuonyeshe kwa nini huwa anaikamata na huwa Mungu anaifungua aje. Hivyo tuko Second Kings chapter 6, a very common story, you know it, so I will not read a lot of things. Baada ya kitambo kidogo, Ben-Hadadi mfalme wa Aramu akaandaa jeshi lake lote, akapanda kwenda kuihusuru Samaria. Kukawa na njaa kuu katika mji. Samaria ilizingirwa kwa muda mrefu kiasi kwamba kichwa cha punda kiliuzwa kwa shekeli 80 za fedha na robo ya kibaba. Imeandikwa tu, acha nisome. Na robo ya kibaba cha mavi ya njiwa kiliuzwa kwa shekeli 5 na fedha. Now I want you to focus on this portion of scripture, ndio nikueleweshe what is a siege and how in spiritual warfare see a siege is a very frustrating weapon yenye adui huitumia. Na juu watu hawajui, wewe utakaa tu ukifikiria maisha iko sawa, lakini kile umefanyiwa, umewekewa siege. Siege, oi, Kiswahili ni kuhusuru. Sasa kwa mazingira yetu hatuna that experience, sababu vita vya sisi hatuja experience vita vya aina hii. So angalia nikueleweshe vile hii vita ilikuwa, ndio upate context. Vita vya kitambo, sorry, miji ya kitambo ilikuwa inajengwa hivi. Ukisikia ati mji uko na ukuta, sio ukuta wa kama huu tuko nao. Kuta za miji ilikuwa ni mtu kujenga nyumba ikiwa imeshikana na jirani. So mgongo wa nyumba yako unakuwa ndio nje ya mji, tumbo ya nyumba yako inakuwa ndio ndani ya mji, kisha nyumba ya mfalme inawekwa katikati, na kunakuwa na soko na kunakuwa na the administration ya nini nini iko pale. Kisha wanaacha mlango kati ya nyumba yako na yako, wewe ndio upande huu na upande huu, katikati wanajenga mlango. Mlango ama lango, the gates of the city, haikuwa tu gate kama hii, ni miti, magogo ya miti ambayo ilikuwa inawekwa sana sana na wanaume 100. Kwa hivyo walikuwa wanashikana wanaume 100 kufunga mlango. Unanielewa? Si kitu ati utasema utakuja usukume. Ilikuwa ni miti, magogo yanawekwa. Why? Hiyo ndio ilikuwa security ya mji. Now, mji ukishajengwa hivyo, sasa tu, sio picha imekuingia? Si umeona nyumba ya nani? Nyumba ya kina Kamau, ikafuata ya kina Ochieng, ikafuata hivyo, zote zote zimeshikana hivyo, zikazunguka round, zikazunguka round, kufika pale mwanzoni pale tena kwa kina Wanjiru hapo sasa wakaweka gate. Alafu nyumba ya mfalme katikati, alafu kunawekwa tawa. Hiyo tawa ni ya kuangalia round kusiwe kuna adui anakuja, and mostly walikuwa wanazijenga either milimani. Now, watch closely. I don't intend to speak for long, so please kashike tu kakiwa kadogo hivi lakini kazito. Biblia inasema mfalme Ben-Hadadi akachukua jeshi lake akaja kuvamia. Nia yake ilikuwa kuhusuru. Kuhusuru nimesema ni kuweka nini? Siege. Now, vita sasa ilikuwa inafanyikaga hivi. Mkija si washafunga milango na hawawezi wakawafungulia, na hii ni nyumba hamutaweza kuibomoa. Mawe ambayo walikuwa wanajenga nayo nyumba si hii mawe ya 9, walikuwa wanabingirisha nini miamba.
Miamba mikubwa inashikanishwa. Please, because nowadays tuko na internet, go and study the walls of the cities. Utaona mawe, unakuta kama ile Jericho, mnasikia Jericho ilizama, si kaukuta, ni nyumba ziliingia ndani. Now, a siege ilikuwa tu na nia ya siege ni hii. Juu mumejifungia kwa mji, tumeshindwa kuwafikia, na sisi tutakuja tuzunguke mji, tuhakikishe hakuna mtu anaweza toka nje aendee kitu, na hakuna mtu anaweza toka nje awaletee kitu. Sasa ukiekewa siege ya kiroho, na waganga wanaiwekaga sana, ndio unakuta hata mtu akijaribu kukusaidia anashindwa. Someone is saying, iko hivyo. Ukiekewa siege ya kiroho, someone will try to help you but they can't. You are besieged. Are you together? Unasikia baba? Hata mtu anaweza kupigia simu akwambie nimekuwa na mzigo wako, nilikuwa nataka nikupee 10K ujikwamue. Atajaribu, atashindwa. Something will just happen, atajaribu kukufikia ashindwe. There is a siege operating in your life. Na ni jambo limewekwa katika uganga. Wakristo hawajui na iko kwa Biblia. Haya. Hiyo siege shida yake ni hii. The reason why people don't notice, it does not take effect immediately. You still have food in the city. Bado uko na kamshahara, bado uko na kitu kidogo kidogo kidogo. So hauta notice. After umekula savings, umekopa watu wote wa kukopa wameisha, then you realize nothing is coming in. Everything you had has gone out. Are you together? Kila chote ulikuwa nacho kimeisha. There is nothing left. Sasa ndio unagundua for like 3 months ulishatakiwa. Ulishatakiwa kitambo, lakini effect zake unaanza kuziona seriously after miezi 3, after 5 months. Unaenda ushago. Ukirudi everything appears normal. Because Satan does not want to disturb your ecosystem haraka ujue vile nimeenda nyumbani kitu mbaya imefanyika. And then ina take a bit of time. Mnakula chakula kinaisha. Kikiisha mnaanza kula vichwa za punda. Mkimaliza mnaanza mavi ya njiwa. Ikiisha mnaanza watoto wenu. Sasa ndio una realize we have a problem. Sasa ndio mfalme akakuja kutafuta Elisha. Ambia yani, how did we get to this point? As many as are victims of that, say I. The angel is here. Umenielewa sasa nini nawaambia? Watu wengi hivyo tu ndivyo imewafanyikia. Shetani akitaka kumaliza kazi yako, akajaimaliza leo utajua ni yeye na utaomba. And he fears your prayer. So what does he do? Anaimalizaga kwanza, anaanza na kibali. Kibali kinaisha. Tu anakukosanisha na watu. Sasa by the time unakuja kujua ni pepo ulitupiwa kazi ishe, ushafanya madhara ambayo hata boss akijua ni pepo umetupiwa hawezi kuweka hapo. Sijui kama unanielewa. It's called a siege. Na waganga wanaielewa sana. So Biblia inasema Ben-Hadadi akaja na jeshi kubwa sana akaihusuru. Hebu soma that statement, Apostle. Akahusuru mji wa Jerusalem, wa Samaria. Soma. Samaria was the capital city of Israel and Judah, Jerusalem was the capital city ya Judah. Jerusalem ilikuwa capital city ya the two tribes, Judah na Ephraim. This other side capital city ni Samaria. Okay? Soma.
When he came to the citadel,
We, unasoma nini?
yeah?
Second Kings.
6, 6:24. Oh. And it happened after this that Ben-Hadad, king of Syria, gathered all his army and went up and besieged Samaria. And there was a great famine in Samaria. And indeed they besieged it.
I just want you to go slowly by slowly. When Ben-Hadad gathered his army, anza hapo.
And it happened after this that Ben-Hadad,
Na ikafanyika mfalme Ben-Hadadi akakusanya jeshi lake. Aha.
the king of Syria, Gathered all his army and went up and besieged Samaria.
Aha.
And there was a great famine in Samaria. And indeed they besieged it until a donkey's head was sold for 80 shekels of silver.
So the first day of the siege, hawakuwa wanakula punda. Walikuwa na unga na mafuta. First day they were okay. First month they were okay. That is why I'm telling you, some people, we seek God when it is late. Tunakujaga kutafuta Mungu after ushakula mtoto. Sababu spiritually we were not quick to realize we are besieged. Unajua hata watu wanaringa huku kwa barabara na vitambi, wengi wako besieged. Lakini juu tumbo bado ni kubwa, hawezi tafuta Mungu. Siku content ya tumbo inaisha na hakuna ya kuongezea, sasa ndio mtu husema na ile kanisa inakuwaga pale, nini ukua hapo ndani? So wewe saa hii utamuona ako sawa, lakini siege yenye amewekewa, it can even go for 10 years akikula kile kiko, lakini anafia kwa tu pole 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 pole. A siege hivyo ndivyo huwa inafanya kazi. Kazi ya siege ni kuhakikisha tumefunga anything coming in, ndio ukule everything you have. Ikiisha na there is nothing coming in, mwishowe ilikuwa inabidi mfungue gate. Na shetani hutaka kukufinya ndio mwishowe umfungulie mlango. Hivyo tu akufrustrate mpaka mwishowe uamue kukaa ndani ya security ya Mungu, sipati kitu, wacha niende nje, kuna mwanaume ananiitia pesa, niende tu nje. Kazi ya Wines and Spirit si mbaya, kuna do. Akufungie kabisa ukuwe frustrated, ndio mwisho uone wokovu ni ujinga.
Uende ushago.
Actually, kwanza niliambia watumishi hapa, ukisikia tu mtu amekwambia, "Pastor, mambo imekuwa magumu, niende ushago," don't even ask God, ni witchcraft. Huko tulitoka, nani anaweza taka kurudi kichwa yake ikiwa mzuri? Ulikuulize wewe. Watu wanapigania kurudi kukuja mjini wasiishe, na wewe unakuja unasema, mi naona kama mambo yangu iko ushago. Nani anakuita ushago? Kwa nyumba ya nyasi uliacha huko, nani anakuita huko? Ni kasiege kamekurarua. Praise God. You can be besieged until you exit marriage. Frustration zinajaa mpaka utoke. Kazi ya siege ni kufrustrate na kufunga anything that is coming in. Unakaa ukiota na pesa lakini hauzipati, you are under siege. Unakaa ukiota na baraka lakini hauipati, you are under siege. Na siege ya saa hii, everything you see in the Old Testament, it happens perfectly exactly as it is in the Old Testament, only that it is happening in the spirit realm. Simple. Everything you have seen in the Old Testament, ndio Solomon anasema everything that is still is, there is nothing new under the sun. Kila kitu mliona kwa Biblia kitambo hadi wa leo kinaendelea, only that kinaendelea in the spirit. Wao waliekewa majeshi physical, wewe unaekewa jeshi za kiroho, ndio unaotaga ukikimbizwa na maaskari. Wao walikuwa wanaekewa siege kwa milango physical, wewe kila wakati unaota na mlango umefungwa, barrier. That's a siege. Mnaelewa kitu ama mnaniangalia tu? Who is getting? Nani ameota hizo ndoto zina relate na siege? Unaota na pesa mpaka umeamka umeshika pillow mpaka utaki hiyo pesa iende. Ukiamka unakuta umerarua kapillow hivi na unajua kununua kengine ni muujiza ukiwa kwa siege. Are you getting what I'm saying? You are locked in. Sasa inakuwa yale mambo yote ambayo ungeyafanya huwezi yafanya.
For instance, and I thank God for Pastor Arafat, you're always in tune na roho wa Mungu. Mungu akubariki. What you have said now is that is why siege happens. Shetani hataki kudeal na wewe peke yako. You are not wewe kivyako kwake si faida kubwa, lakini ikaja kuwa wewe ndio unasomesha watoto wa your brother, wewe ndio unapeleka mathe hospitali, wewe ndio unajenga, wewe ndio uko na akili kwenu, wewe ndio Mungu anakungojea kwa madhabahu utoe fungu la kumi, kanisa lijengwe. Now you become a key target. Na njia yake ya kukukimbiza ni siege. Funga mambo yake, funga njia zake. Huyu ambaye anaweza akaifanya kazi ya Mungu, funga. Huyu anaweza saidia wazazi, funga njia zake. That's why it's easier for those who waste money, because for them Satan knows hata nikupe milioni ama niruhusu upate milioni, it will do nothing, itaishia kwa bar. Lakini huyu mwenye anasema ako na haja na watoto wa dada yake, ako na haja na kujenga kwao, ako na haja na kujengea Mungu, huyu ni sumbua. So everything ya mtakatifu lazima iombewe. It must be forced through the heavens. It must be forced through the heavens. If you don't force it through, inashikagwa kwa ulimwengu wa kiroho. Sasa inakuwa Mungu ameiachilia, lakini imezuilika because it is carrying a testimony. Sema amen kama umenielewa. Anything ambayo ni ya mtu wa Mungu lazima ipitishwe na maombi. Usipoipitisha na maombi, itashikwa because of the value. Yale mambo umebeba, ndio Pastor Arafat amesema wewe ukifunguka, na usichoke kutafuta ukombozi, wewe ukifunguka, msururu wa wanaosaidika ni mkubwa sana. Siku utachomoka tu hivi, you'll have a trail of destinies ambazo utaweza kuguza. Amen. Ikiwa uko hapa kanisani na njia zako za fedha zimefungana, sio Mungu amekataa kukubariki, ni umewekewa siege. Ndio ukule kile uko nacho, uchoke na wokovu, utoke. Are you together? Ukiwa pastor unafungiwa milango sababu kuna vile unakusudia kufanya, unakusudia kusaidia, unakusudia kujengea Mungu. Sasa shetani anaishi kwa milango akijaribu ataifunga aje, lakini leo tunaifungua. Leo tutafungua. Are you together? So Mfalme Ben-Hadadi,
And there was a great famine in Samaria, and indeed they besieged it until a donkey's head was sold for 80.
If the effect, ukitaka kujua uko besieged, poverty, which is actually never the will of God for anyone, poverty comes upon you, struggle comes upon you, and then you begin to sell what you should not be selling. Kikuta mtu anakwambia nilikuwa nimenunua aka kaploti, lakini hebu leta pesa kidogo tu nilikuwa nimenunua aka kagari. That person is besieged. God does not bless you for you to lose your blessings when you need them. Are you together? Ukianza kuona mtu anachukua TV ndiye anunue unga, ukiona mtu anauza kiti ndiye alipe rent, siege. It is never the will of God for you uuze kiti ndio ukule. Ni nini imekata supply? Nini imekata supply? Because there is always supply, na Mungu alisema yeye ndiye ndege. Kwa hivyo kama ana supply ndege, wewe hata usijiulize utakula nini. So mbona wewe unajiulizaga utakula nini? Siege. Naeleweka ama naongea zangu? Nani ameona kasiege kwake na si kadogo? Kwanza kule ule amekaa ka 7 years. Ka 7? Ka 7 years, 10 years, mpaka uli doubt your own capacity to do things. Sasa hata ulikubaliana na siege. Najua ndio ifike mahali mwanamke akubali kupika mtoto wake kwanza. Sina shida na huyu mwanamke mwenye alisema tukule wako alafu tukule wangu. Niko na shida na huyu alisema sawa tukule wangu. Mbona hakuamua kuwa wa pili? Unajua hata how desperate was she?
Mtu anaweza kuletea suggestion akwambie sawa, sasa juu ya vile kuko tupike watoto wetu. Why do you volunteer muanze na wako? Kwani wewe umesukumwa mpaka wapi? Ushiki wewe. Unashika? So I have a problem with that woman. Ndio ifike mahali she is the actor ni as kwanza chukua ugenothia huyu. Choma ukupika huyu kwanza. Ule mwingine ni mjanja, walipika huyu, waliposhiba yeye akapotea na wake. Alikuwa anajua hii ni siege. Hatufai kula watoto, tunakula wa wajinga. Yeye akapotea na wake. Ikawa kesi, mfalme akaitwa. Kesi inaitiwa, si chief, mfalme akaitwa. Kaambiwa kuna kesi hapa. Huyu mama anasema huyu amekula mtoto wake na amekataa kutoa wake wakule. Sasa walikuwa wanataka mfalme aseme, we mama peana wako apikwe. That was the argument. Unakuta familia munafungiwa, everyone in the family, everyone. Hakuna mtu kwa hiyo boma anaweza toa mwingine kwa shimo. My friend, ukiona familia yenu unaweza pigia everyone simu ukiomba 100 ikosekane. Siege ilikuwa inapangiwa kwenu kabla iende kwa mji. Kabla iende kwa mji, planning yote ilifanyikia wapi? Kwenu. Ukajakuta kwa familia ati nobody, hakuna mtu anaweza waokoa. Wakati mtu mmoja ni mgonjwa, hata mama yenu ni mgonjwa, no one can afford hata pesa ya kupeleka mama hospitali. Siege mbaya sana. Nani anasikia alikuja the right day? Nani anasikia kuna kasiege kanawararua? Na ni kabaya. Haka kitu ni kabaya. Unajua haiko ina happen. I studied this story very well. Hiyo siege hata iko inaenda ati mwezi. Sometimes they would besiege a city for years. Another tactic ilikuwa hii. Kama mji, mto uko nje ya mji, walikuwa wanaenda wana divert maji kutoka kwa mto juu, haitaingia kwa town, kwa city, inapita na nje. Sasa juu ya kukosa maji, what do you do? Nafungua gate. Naongea na watu hapa ambao ni wewe tu umebeba mzigo wa kwenu na mambo yako haiendeleagi. So do you think God can give you the burden of your entire family and fail to give you supply? Mungu akupatie mzigo wa mama, ndugu zako, sister zako, anko yako, babu yako, kila mtu, anything itokee kwa boma ni wewe upigiwa simu. Ng'ombe akigonjeka ni wewe. Yani anything, mpaka hata wanafanyaga mambo wanakubill later. Sio unanielewa? Daktari wa ng'ombe anakuja anatibu, unatumiwa bill. Sasa ndio utauliza hii ni ya nini, unaambiwa. Sasa mpaka unauliza, si tuko ndugu watano? Naambia, lakini si unajua tu. Hao wengine si unawaelewa tu. Si unawajua tu. Wewe usipofanya si unajua itafanyika. And then sasa wewe unafiatuliwa, unawekewa siege. Nothing. Hakuna kitu kinakuja kwako. Unakufa na depression juu stress yenye uko nayo. Unaachiwa mpaka baba akikufa anakuambia nimekuachia hii boma. Unafurahia umeachiwa mamlaka, kumbe amekuachia siege. Hiyo siege yenye ilimrarua anakuachia, limana nayo. Unabisijiwa hapo hapo Arafat siege. Unabisijiwa hapo hapo. Sasa inakuwa wewe hakuna kitu chako kinasonga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tumehubiriwa na Pastor Arafat. God bless you Pasi. Ati we ng'ang'ana tu. Wewe ukikombolewa, wengi watakombolewa. Wewe ukifunguka, wengi watafunguka. Praise God. Nimeeleweka? Nani anasikia kasiege kake ni kabaya kuliko ka wengine? Kwanza ikiwa ni wewe ulisoma kwenu, alafu akakubebesha ile maneno na amuichukuliagi na uzito, kwambia wacha tukusomeshe wewe, utasomesha ndugu zako. After umesoma, umejaribu wacha kusomesha ndugu zako, kukula wewe ndio usikufe.
Imekulemea sasa, imebidi ufanye wengine wote mkuwe maadui ndio wasikupigie simu. Mwambia toka ule simu wewe. Usipige simu tena, lakini si uadui, ni unajua kile anaitisha hauna. Unakamatwa na unafungwa kabisa. Zinaitwa siege. Now this is the good news. That was the bad news. Shetani hapo ndiye anaweza. Si tulianza na kusema aje? Ako na kauwezo, si ndio? Lakini kake kanafika wapi? Hebu enda hapo chini. How did God solve that siege? Enda chini kabisa, kuna mahali utakuta mahali mfalme alienda kwa Elisha. Elisha akamwambia, mnajua hii story, si lazima tusome, lakini ukipata ni vizuri kusoma. Mimi napenda kukaa kwa neno.
7:3.
7:3. The siege is lifted.
Basi
Hiyo ndio topic ya ama ka subheading. Siege is lifted. Nani yake imeandikwa hivyo? Siege, thank you. Now listen, I didn't come to tell you about what the devil can do. I came to tell you what God can do. They can lay a siege. It can be there for years, but the siege can be lifted. Can I have someone? They can put a siege. Wanaweza kuhusuru kabisa, and it can work for years. Lakini there is God who can break a siege. And that is why it is underlined in scripture. Before hata uelezewe chini unaambiwa ya kwanza imeanza Ben-Hadad besieges Samaria. Chini chapter 7 verse 2-3 hapo inasema, and the siege is lifted. I prophesy today, may your siege be lifted. Kama ulishikwa juu ni wewe msaada wa kwenu, kama ulifungiwa njia juu wewe ndio msaada wa kwenu, Mungu akufungulie njia leo. 2 Kings chapter 7 verse 3 inasema, imeanza hapo juu kwa heading tumesema inasema the siege is lifted. Ukisoma hiyo story hapo ndipo kunaingilia Elisha akiambia mfalme, akamwambia kesho unga utauzwa kwa shekeli 2. Ni kama saa hii usimame Kenya useme mafuta yenye mnanunua 170 ama 180 mtainunua 5 bob. Mwenye alikuwa kando na mfalme juu wamejaribu everything wakashindwa, alisema hivi, hata Mungu afungue dirisha ya mbinguni haiwezi ikapatikana. To him it was impossible. Elisha akamwambia utaona lakini hautakula. Now this is where it gets very sweet. God is not creating any help afresh. No. This is what happened. Maadui ndio wazuie hawa chakula ambacho kilifaa kuingia Samaria ndicho walikuwa wanakikusanya wanakikula kwa kambi yao. So Mungu alifanya watu wa ukoma wanne wakaona wataisha, wakaambiana badala tu, okay, tukikaa hapa we are sure we will die. Tukienda kwa mji at least now we have two options. Ama we have a chance to live or to die. Which is easier? Akasema tuendeni, either wanaweza tuhurumia watupee food ama watuue. Either way tukikaa hapa tutakufa, twende. When they went, Mungu alianza. Sikia, Mungu, sema Mungu. Mungu akaanza kuweka migurumo. God is able to shake offices today even as you are in church. God is able to shake places. Hiyo ndio maana ya mgurumo. God is able. Isaiah anasema, Isaiah 65 anasema, Mungu fungua mbingu uguze milima dunia itingike. God is able to touch places mpaka unaitiwa kazi. God is able to touch places mpaka capital inapatikana. God is able to move hearts. Mungu anaweza guza mioyo. Watu mlifanya nao kazi 20 years ago wanakutafuta. God is able to do things. So Mungu akafanya lile neno lilipotuachiliwa na nabii likaanza kazi, likakoroga watu wa ukoma wanne. They rose up by faith, wakaanza kutembea. As they were walking, kutembea kwao Mungu akafanya it was shaking the ground.
Kule ndani jeshi la Wasamaria walikuwa wanaitwa si Wasamaria, these others, hawa Benhadadi hawa, eh? Waaramia wakaanza kusikia ni kama Waisraeli wamepata msaada wa jeshi lingine. Kwa hivyo wakaambiana, tumevamiwa, wakatoroka wakaacha chakula kwa kambi yao. Sasa si ile ya Samaria. Hawa watu wa ukoma walipoingia kula, they started eating and then wakasema tutakuwa wajinga sana ikiwa tutakula hiki chakula peke yetu. So hapo ndipo walisema twende tukaseme kwa mji kuna chakula kwa kambi, wakujie. That is how food was available for 2 bob within a night. There is nothing that is too hard for the Lord. Hakuna kitu kigumu, hakuna kitu kigumu.